Yes, mtazamaji wa Feti Media pamoja na Wapende TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa. Mbele yetu hapo ni mwanadada ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano. Aliweza kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya tushare na watazamaji wetu hapo mpate kufahamu kile ambacho kimeweza kumkuta. Dada, habari yako?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Pengine labda kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Joyce Raphael Mordecai.
Yeah. Okay, unajishughulisha labda na kazi gani?
Mimi ni dalali masuala ya Kariakoo.
Okay, sawa. Uliweza kunisimulia mkasa wako kwa ufupi baada ya kunipigia simu, nami nikaona sio mbaya tushare na watazamaji wetu hapa ili wapate kufahamu. Nataka kufahamu kile ambacho kimeweza.
Ndiyo, ninitaka kuongea kidogo kwa wale wote ambao watanitazama mimi hapa. Kuna baadhi ya changamoto ambao niliyapitia kwenye mahusiano. Nilikuwa na mpenzi wangu, najua nilimpenda sana na nikazani kama siwezi nikamwacha na yeye hawezi akaniacha.
Nataka kwanza tufahamu kwanza mlikutana vipi yani?
Yeye alikuwa tu kwenye mizunguko ya Kariakoo. Basi nilikuwa na posti baadhi ya vitu mtandaoni na nikaposti vitu vya wanaume, wakaona sema vitu vya kiume vinalipa zaidi. Akanicheki, baadaye akaniomba namba, tukaanza kuzungumza moja mbili tatu. Tukaanza, ilikuwa masuala ya uchuuzi, masuala ya nini ya vitu. Ananitumia hela kwenye simu na naenda kumchukulia Kariakoo. Basi akaona sio mbaya, basi tuingie kwenye mahusiano. Baadaye sasa nikatakiwa nimuoneshe nyumbani. Tusisikue tu mambo ya siri, hapana. Natakiwa tufanye kila mtu ajue kusema Joy amepata au hajapata. Mungu akasaidia, akaja nyumbani, akatoa posa na akanivisha pete ya uchumba. Tukaanza kusubiri mambo mengine. Baadaye tu nikamwona akachange, haeleweki, yani hata ukimpigia simu apokei, kuna nini? Inabidi nianze kupeleleza kuna kitu gani. Upelelezi ukaanza. Kaanza kupeleleza, baadaye nikajua kusema kuna binti ambaye kashamjaza.
Ulijuaje mpaka yani kufahamu hicho kitu?
Nilipoenda nyumbani kwao walinificha, wakuniambia ukweli. Lakini duniani mtu atakunyima chakula lakini hawezi kukunyima maneno. Maneno atakupa tu. Wakaniambia kuna binti lakini yule binti yupo kwao, hayupo kwa mume wako, yupo kwao.
Hapo alikwambia ni kina nani?
Watu ambao walikuwa majirani yao, lakini ikanibidi mimi mwenyewe nimtafute mpaka nimjue. Na wakati nilipomtafuta nikapata namba yake, mtu akanipa, msamaria mwema akanipa namba yake. Na aliponipa namba yake nikamcheki, akaniambia sister ndio, na aliniambia kusema yeye hajawahi kuoa wala hana na mahusiano na mtu yeyote.
Ina maana baada ya kujitambulisha kwenu alisha kuoa.
Yaani yeye alimwambia yule mwanamke hajaoa. Mimi nikamwambia mimi ndio mchumba yake ambaye kaishatoa kila kitu
Sasa wewe mwanaume sio ndoa.
kasoro ndoa tu, na nikamuonesha pete ya uchumba.
Okay, sasa baada ya kufahamu nataka tufahamu ni kitu gani ambacho kikaendelea.
Yaani mimi mwenyewe nikamata maamuzi, nikasema tuachane kwa sababu siwezi kupenda huyu yule mwanamke ambaye ana kiumbe chake ahangaike na mimi ambaye nimetolewa mali sijambebea mimba. Ni bora alee mwanae. Na kwa sasa anaishi na yule mbinti ambaye wana mtoto tayari.
Ukubaliwa kupata naye mtoto.
Hapana, sikupenda kupata naye kwa sababu tulikuwa nachunga tuunge ndoa.
Kwa baada ya ndoa ina maana mlipanga mpate mtoto.
Ndio.
Na vipi kwa upande wa kwa mwanaume vipi walikuwa wanakutambua?
Yaani tukisema mtu anatoa mali, maana familia ya kike na ya kiume inaungana kwa pamoja.
Ndio kunakuwa mahali. Na kama kuna pete, yani pete imeunganishwa kanisani. Yani kanisa na baadhi ya watu wote wanafahamu.
Basi sana nikushukuru sana kwa mkasa wako.
Eh?
Nasema nikushukuru kwa mkasa wako.
Haya, asante. Kajua kusema kuna binti ambaye kashamjaza.
Ulijuaje mpaka yaani kufahamu hicho kitu?
Nilipoenda nyumbani kwao walinificha, wakuniambia ukweli. Lakini duniani mtu atakunyima chakula lakini hawezi kukunyima maneno. Maneno atakupa tu. Wakaniambia kuna binti lakini yule binti yupo kwao. Hayupo kwa mume wako, yupo kwao.
Ambao walikwambia ni kina nani?
Watu ambao walikuwa majirani yao, lakini ikanibidi mimi mwenyewe nimtafute mpaka nimjue. Na wakati nilipomtafuta nikapata namba yake, mtu akanipa, Msamaria mwema akanipa namba yake. Na aliponipa namba yake nikamcheki, akaniambia sister ndio, na aliniambia kusema yeye hajawahi kuoa wala hana na mahusiano na mtu yeyote.
Ina maana wewe baada ya kujitambulisha kwenu alishakuoa.
Yaani yeye alimwambia yule mwanamke hajaoa. Mimi nikamwambia mimi ndio mchumba yake ambaye kaishatoa kila kitu
Sasa wewe mwanaume sio ndoa.
kasoro ndoa tu, na nikamuonesha pete ya uchumba.
Okay, sasa baada ya kufahamu nataka tufahamu ni kitu gani ambacho kikaendelea.
Yaani mimi mwenyewe nikamata maamuzi nikasema tuachane kwa sababu siwezi kupenda huyu yule mwanamke ambaye ana kiumbe chake ahangaike na mimi ambaye nimetolewa mali sijambebea mimba. Ni bora alee mwanae. Na kwa sasa anaishi na yule mbinti ambaye wana mtoto tayari.
Hukubahatikia kupata naye mtoto.
Hapana, sikupenda kupata naye kwa sababu tulikuwa nachunga tuunge ndoa.
Kwa baada ya ndoa ina maana ndo mlipanga mpate mtoto.
Ndio.
Na vipi kwa upande wa kwa mwanaume vipi walikuwa wanakutambua?
Yaani tukisema mtu anatoa mali, maana familia ya kike na ya kiume inaungana kwa pamoja, ndio kunakuwa mali. Na kama kuna pete, yani pete imeunganishwa kanisani. Yani kanisa na baadhi ya watu wote wanafahamu.
Basi sana nikushukuru sana kwa mkasa wako.
Eh?
Nasema nikushukuru kwa mkasa wako.
Haya, asante.